Swali langu kwa Mheshimiwa Tundu Lissu ni kwamba naona kama CCM ile timu ya 2015 ambayo mimi the time when I came back to Tanzania and nika vote imerudi tena. So do you think these people au this party watakuwa na fair play kwenye maisha ya wanasiasa wengine, raia wake? Manake leo niliangalia clip kidogo ya hicho nini hicho what you call huo mkutano wao, yes, huo mkutano wao, and walikuwa wanaongelea maneno mazito kama haki, democracy and all that.
Mkutano wa Dodoma.
Do you think wanaelewa maneno wanaotamka and will they be so fair to others, kwamba kutakuwa kweli na democracy na kutakuwa na fair play? Swali langu ni hilo, this team that is back in the game, will they be so fair to others?
Asante.
Karibu kaka Kasum.
That's a very interesting question. What we are seeing ndani ya CCM, at least from my reading, ni kwamba repudiation ya John Pombe Magufuli ambayo ilianza katika ndani ya mfumo wa kiserikali sasa imekwenda kwenye mfumo wa CCM, imekwenda kwenye CCM. They are repudiating Magufulism kwa kuondoa watu wake na kuingiza, kurudisha watu wa CCM ya Jakaya Kikwete na pengine wa kabla yake. So it is a repudiation ya John Pombe Magufuli, na hiyo peke yake, that in itself, ni jambo jema, ni jambo jema kwa maana kwamba even ndani ya CCM kuna watu ambao wana realize kwamba they cannot continue with that toxic legacy ya Magufuli, na ilikuwa ni toxic legacy kweli kweli. I hope sihitaji kujitetea kwenye hilo. Kwa hiyo inarudi ile CCM iliyokuwa sane kidogo, iliyokuwa na sanity kidogo. Now the issue is kutakuwa na fairness kwa vyama vingine. I think it will be a big mistake, itakuwa ni kosa kubwa kwa sisi wengine kutegemea any favors kutoka kwa CCM. Hata hiyo ambayo nimesema ni jambo jema kwamba wanaondokana na kivuli cha sumu cha John Pombe Magufuli, wanaondokana na huo urithi wa sumu wa John Pombe Magufuli. Itakuwa ni makosa kwetu sisi kufikiri kwamba hii CCM itatutendea haki. Hii ni CCM ya Kikwete. Hii ni CCM iliyomweka John Pombe Magufuli madarakani. Hii ni CCM ya kina Nape Nnauye, ya magoli ya mkono. Ni CCM ambayo imekuwepo madarakani kwa kutumia resources za serikali, kwa kurig elections and so on and so forth. Kwa kufikiria tu kwamba kwa sababu wanaondokana na kivuli cha Magufuli basi itatutendea wema, nafikiri itakuwa ni kosa kubwa sana. Isipokuwa ni vizuri tutambue kwamba ni tofauti, sio CCM ya wateka nyara na watu wasiojulikana hii ya miaka 5 tulioishuhudia, sio serikali, sio CCM ya wauaji ambao tulikuwa tunawalazimishwa na nini na Magufuli. And that is the positive that I see kutokana na hiki kinachoendelea. Wajibu wetu sisi wengine ni kuhakikisha kwamba we demand a thoroughgoing reform ya mfumo wa utawala ili hii CCM iliyomzaa Magufuli isiweze tena kuzaa mtu wa aina ya Magufuli. Kusiwe na uwezekano tena wa CCM kufanya mambo ambayo imeyafanya all these years kwa kutumia dola na vitu kama hivyo. Tutengeneze system ambayo itakuwa fair kwa vyama vyote. Haiwezi ikawa hiyo system, haiwezi ikaletwa na CCM. We cannot expect CCM ya Samia Suluhu Hassan na Abdulrahman Kinana na kina Nape Nnauye kutuletea hayo mabadiliko. Tukiwategemea, we are in for a very, a very rude surprise.
Asante kaka Lissu. Leila, ulikuwa na swali la nyongeza? 30 seconds.
Yes, asante. Nilikuwa nasema kwamba kwa sababu mimi nimechagua not to vote kutokana na ile 2015 when I came back. Do you think because the same people are back, do you think there will be, like what happened the other time, kurig votes? Na kwa sababu ya speech niliyosikia Kinana, I think wao wanafikiri kama serikali ya Tanzania ni CCM and nobody else can take the chance to take them down.
We should disabuse them of that dangerous notion. It is our responsibility kumwambia Kinana na wenzake kwamba nyie ndio mliotuletea Magufuli, na therefore hatutaki tena utaratibu ambao mtaendelea kututawala namna ambavyo mmetutawala miaka yote hii. We should not have anything to do with kuwaamini. Hawaaminiki. They have proved it time and time again. Kwa our sole guarantee ni kupigania mabadiliko makubwa ya kikatiba, tukitegemea kwamba kwa sababu wanamkana Magufuli basi ndio tuko salama, we will be in for very rude shock kama nilivyosema.
Asante sana kaka Lissu kwa majibu mazuri. Karibu mzee Haidari, karibu.
Ya, asante. Nitaka kumuuliza Bwana Lissu. Nilikuwa nikitazamia haya mambo ya tume huru na mikutano ambayo inaendelea huko wapi sijui Dodoma whatever. My analysis, japokuwa mimi ni mtu mdogo, nakuuliza wewe, labda you know much more than me. My analysis that CCM they are having hard time in political crisis in Tanzania. Watu wanapiga kelele habari ya katiba mpya. Kuna mambo mengi ya mobilization of Tanzanians in every corner, mpaka imefika hadi kuwatoa wale watu kama Kinana mapangoni waje waiweke CCM on the right path of CCM ideology. Na waliona kwa labda, ninavyoona mimi, waliona kwa labda maji yamewafikia shingoni. My question is, do you think I'm right in this analysis? Maanake mmepita kila pala, mmepita kila pembe, mmepiga masuala huku na huku, naona kama CCM wana haha. Do you think I'm right or do you think it's just my dreams? Thank you.
Karibu kaka Lissu kwa majibu.
Nashukuru, nafikiri you are probably right. Certainly kinachoonekana sasa hivi, kinachoendelea katika CCM sasa hivi, kama nilivyosema muda mfupi uliopita, ni repudiation ya Umagufuli. Hiyo CCM ya Magufuli inapanguliwa left, right and center. System aliyoingiza Magufuli kwa rafu sana ndani ya miaka 5 nani ya utawala wake imevuruga sana nchi, imevuruga nchi kweli kweli. Kuna, I think nakubaliana na wewe, kuna a sense ya a deep crisis ya legitimacy. Chama ambacho kimeumiza watu, serikali ambayo imeumiza watu, imedhulumu watu, imeua watu, imevuruga mahusiano yetu na nchi za jirani, imevuruga mahusiano yetu ya kimataifa. And what you see, attempt ya inayofanyika ni ya kujaribu kurepair hiyo damage ya miaka 5 ya nini ya nini ya Magufuli, ili kukabiliana na matatizo yote yaliyojitokeza as a result of hiyo miaka 5 ya Magufuli. Kuna matatizo ambayo ni makubwa sana, we may not see them now, lakini kuna matatizo makubwa sana ya kiuchumi. Kwa mfano, hii miradi mikubwa iliyoanzishwa inakamilikaje? Ili ikamilike inahitaji fedha nyingi sana. Mradi wa reli unahitaji fedha nyingi sana, ziko wapi? Mradi wa bwawa la umeme unahitaji mabilioni mengi sana, yako wapi? Kama vichaa bado nasikia wanaendelea kununua ndege, lakini you can tell kwamba haziwafikishi mahali popote. Kwa hiyo kuna a sense of panic, if you will, a sense of panic kwamba haya yote yanaelekea to a head, na kwa hiyo wanajaribu kufanya nini, kuyatafutia namna ya kuyaepuka, na namna wanayoiona ni kuhakikisha kwamba wanarudisha CCM kwa watu ambao wanafikiria wanaweza wakaiokoa. Imani yangu ni kwamba bila ku restructure mfumo mzima wa kiutawala wa nchi, Kinana hana magic wand ya kutatua matatizo ya nchi yetu, hana. Yeye mwenyewe ni victim wa mfumo huu wanaousimamia. Kinana amekuwa victimized sana na nini na Magufuli, hatujui, hatuambiwi ambiwi, lakini kwa watu wanaofahamu amekuwa victimized sana. Sijui kama mnakumbuka, alipigwa bili ya TRA ya shilingi bilioni, kama nakumbuka sawasawa, ya karibu shilingi bilioni 6 na 3.6 kama sikosei, Ilikuwa ni namna tu ya kufanya nini, ya kumshauri. Ni CCM ya watu ambao walikuwa victimized sana na Magufuli, kina Nape Nnauye, hata kina Januari Makamba. Sasa ni CCM lakini iliyomleta Magufuli madarakani. Hawa ndio walioiba uchaguzi wa 2015, goli la mkono kwa mujibu wa Nape Nnauye. Walifunga goli la mkono, Magufuli akaingia, alafu akawashughulikia. Haina majibu ya matatizo ya kimsingi yanayokabili taifa letu. Kwa hiyo kama wanafikiria kwamba kubadilisha hizo nyuso tuna kumleta mzee Kinana tena, watapata majibu, I cannot see it happening. Lazima tuzungumze mabadiliko ya kimsingi ya mfumo wa nchi yetu. Wakielekea huko, kama mzee Kinana anaweza akawaelekeza huko, kama ametambua baada ya miaka 5 ya Magufuli, ametambua kwamba we have a serious problem ya mfumo wa utawala ambao umekuwa chini ya CCM miaka yote hii, then anaweza akasaidia. Lakini kama wanafikiria kwamba watacheza danadana zao na magoli ya mikono kama ya miaka ya nyuma, wataipeleka hii nchi katika mtafaruku mkubwa sana. I hope they have learned something of these 5 years of horrors za Magufuli.